Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtu ambaye anaharibu thawabu zake akaizingiza kwenye mfuko uliotoboka na zikawa zinamwagika ni mwanamke ambaye alivaa vazi zuri, amevaa hijabu kama sharia inavyomweleza, akavaa vizuri mashallah, lakini shida ni kwamba vazi lile baada ya kulivaa kwake vizuri na ikawa limemstiri, akajipaka manukato. Kila anapotembea wanaume wakawa wanayasikiza yale manukato ambayo aliyoyapaka. Huyo anaharibu thawabu, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia mwanamke yoyote atakayepaka manukato na akapita kwa wanaume, liyajidu min rihiha fahiya zania, ili wanaume na watu wakapata ile harufu yake, hasa ni wanaume tunaozungumzia wanaovuta ile harufu ya manukato, basi mwanamke huo huwa amezini. Kwa hivyo mwanamke wa Kiislamu, unapoamua kuvaa vazi la heshima, usipake manukato. Paka manukato kwa mume wako ndani, ogelea sawa yaogee yale manukato. Ukiwa kwa mume wako unang'ara mafuta, lakini ukiwa nje usiwe ni mwenye kupaka manukato. Afadhali unuke moshi kuliko kunuka nini? Manukato, kwa sababu utakuwa kweli umefuata amri ya kuvaa vazi zuri, lakini umeharibu kwa kupaka yale manukato. Utakuwa unamwaga thawabu, unaojibebesha dhambi. Asadallahu qatakum wa ila liqa. Shukran jazila, wassalamu alaikum wal afwa minkum.